Will not be there again.
Unisikilize kwa makini, kwa sababu unaweza ukaombewa tatizo na likarudi
Listen to me very careful because you can be prayed for and the problem will come back if the prosecution for that problem is not wiped away.
kama mashtaka ya lile tatizo hayajafutwa. Kwa damu ya Yesu haiondoi tu matatizo, ila inafuta mazingira ya yale matatizo kurudi tena.
So the blood of Jesus does not only remove the problems, but it wipes away the atmosphere that causes the problem to come again.
Kama unaona mahakama ya mwanzo, mahakama ya rufaa, ziko mahakama ulimwengu wa roho.
Just like you see, we have the courts. We have also the courts in the spiritual realm.
Ndio maana shetani haitwi shetani kwa sababu ana mapembe na mkia mrefu.
Of different levels. That is why the devil is not called the devil because he has horns and a long.
Anaitwa shetani kwa sababu maana ya shetani maana yake mshtaki.
He is called the devil because the meaning of the devil is the prosecutor.
Hapo ulipo unashtakiwa.
Wherever you are, he is prosecuting you.
Kwa nini hutakiwi tu uombewe?
Why are you not only supposed to be prayed for?
Watumishi wengi wa Mungu wanafanya kazi nzuri ya kuombea watu,
Most servants of God are doing a great work by praying for people.
lakini wanakosea wakiwaombea pasipo kuwafanya watu watubu.
But if they pray for people without making them to repent, they go wrong.
Injili ya Yesu haipo tu kwenye kusema utapokea.